Karibuni kwenye mkutano wetu ambao unahusiana na Ngao ya Jamii 2026, mchezo wa ufunguzi wa msimu, mchezo ambao utakutanisha Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Mchezo utachezwa uwanja wa Amani Zanzibar, Jumatano ya Agasti 12 saa 2:30 za usiku. Ikiwa tayari tumekwisha tangaza mauzo ya tiketi kwa maana ya bei za tiketi kuelekea katika mchezo huo wa Ngao ya Jamii, lakini tunayo taarifa kubwa kuelekea kwenye mchezo husika. Mara nyingi katika eneo la tiketi tulikuwa tuna namna tofauti ya ununuzi wa tiketi, lakini kuelekea kwenye Ngao ya Jamii ya 2026, leo hii tunatambulisha platform mpya, tunatambulisha mfumo mpya wa namna ya ununuzi wa tiketi. Kwa sasa tiketi zitakuwa zinapatikana kidigitali, kwa maana ya kwamba zitakuwa zinapatikana kwenye mfumo ambao unaingia kwenye www.tff-tickets.com. Huko ndiko ambako tiketi zinapatikana. Na namna yake ni kwamba ukishaingia kwenye mfumo wenyewe utakutana na shindano ambalo unahitaji kwa wakati huo kuweza kununua hiyo tiketi. Kwa sasa maana yake ni Ngao ya Jamii. Kwa hiyo unapoingia pale itakuletea aina ya majukwaa ambayo unataka kwenda. Hii hapa ni aina ya mfumo wenyewe kama ambavyo nimesema, ukiingia unakutana na kitu kama hicho. Na baada ya hapo utakwenda kwenye eneo ambalo linakuambia chagua sehemu ambayo unataka kwenda kukaa. Kwa maana ya kwamba ukiangalia hapa kuna Orbit ambayo ni shilingi 10,000 kama tulivyokuwa tumetangaza, lakini kuna Russia shilingi 20,000, kuna saa 10,000, VIP A 50,000 na Wing A 30,000. Zote unaziona ziko hapa. Ukishachagua eneo ambalo unataka kwenda kukaa, maana yake ni kwamba ukikliki eneo hilo itakupeleka hapa ambako unaingiza hicho kiasi ambacho unaona hapa tayari umenunua tiketi mbili kwa mfano, maana yake hapa inakuja hiyo 20,000 wakikuwekea pamoja na kodi, maana yake vyote vinaonyesha hapa. Kwa hiyo baada ya kufuata hizo prosesi zote mpaka mwisho, tiketi za sasa hivi zitakuwa zina majina kwa maana ya jina lako kabisa. Kwa hiyo mpaka utakapokuwa umemaliza mwishoni kabisa kuna sehemu ya kuingiza jina lako. Lakini mfumo huu unaruhusu mtu mmoja kuweza kununua tiketi 4 tu kupitia namba yako ya simu ya mkononi, na unaweza kulipa kupitia mitandao yote, unaweza kulipia hizo tiketi. Na mwisho kabisa utaipata tiketi yako ambayo itakuja kuskaniwa wakati unaingia. Kwa hiyo sasa hivi hakutakuwa na mambo ya tiketi zile za kuprint. Maanake ni kwamba unakuja na simu yako, ukionyesha tiketi yako, maanake ni kwamba kuna eneo la kuscan ambalo katika kila geti kutakuwa na hizo skana ambazo zinatuwezesha sasa kuweza kuskani na wewe kuweza kuingia uwanjani kwa urahisi kabisa. Ni mfumo rahisi sana kuweza kuutumia na ni mfumo ambao unakwenda kurahisisha eneo hilo la ukataji wa tiketi, kwa maana ya sasa tunafanya tiketi kwa njia ya mtandao, tiketi kwa njia ya teknolojia ambayo itasaidia mashabiki pia katika masuala mengi hayo ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo hapa tutaonyesha namna ambavyo huo kama mnavyoona ndio mfumo wenyewe. Ukiingia sasa unakutana na mashindano ambayo yamejipanga, na unaona pale kuna hiyo Tanzania Community Shield 2026, kwa maana ndio Ngao ya Jamii hiyo 2026. Ukishaingia hapo sasa, ukikliki hapo inakuletea hapo tarehe, na hapo chini kutakuwa kuna mechi. Tiketi zinaanza kuuzwa leo kuanzia saa 8 mchana. Kwa hiyo ikifika saa 8 mchana ukiingia hapo utakutana na mchezo husika, kwa maana Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, na itaanza kukupeleka sasa kwenye hizo hatua zote kama ambavyo nimekuelewesha hapo. Nitaonyesha video ambayo inaonyesha namna ambavyo unaweza kukata hizo tickets. Kama unavyoona hapo, ukiingia zinakuja ipo, hizo ni sehemu ya tiketi. Umechagua tiketi mbili, inakuja hapo kwenye malipo.
Unaendelea, unaingiza email yako, unaendelea. Kuna hizo OTP zitakuja kwa ajili ya kuverify. Ukiverify itakupeleka kwenye malipo, then inakuja hapo, unaendelea kufanya hayo malipo yako. Unaona, unaingiza namba yako ya simu ya mtandao wowote, inakupeleka hiyo eneo la payment confirmed, kwa maana ya malipo ambayo tayari umekwisha yalipa. Na namna ambavyo inaendelea kama unavyoona hapo, inakuonyesha mpaka sehemu ambayo utakwenda kukaa, na hiyo kama nilivyosema kwamba hiyo tiketi ni ya nani, unaingiza hayo majina hapo sasa katika eneo hilo hapo, na kisha baadaye unaendelea. Ukiendelea hapo, manake inaonyesha kabisa kwamba Elisa Do ndiye ambaye mwenye hiyo tiketi. Kwa hiyo kama umenunua tiketi nne, manake wote utalazimika kuwaandika majina yao kwa namna ambavyo unaendelea kununua hizo tickets. Kwa hiyo ni mfumo ambao tunasema kwamba tunakwenda kidigitali na tunapiga hatua zaidi. Kwa hiyo TFF tumeona kwamba katika eneo hilo la masuala ya tickets, basi twende katika mfumo huo, na wenzetu wa One Out kwa sasa wao wanatusaidia katika eneo la teknolojia, lakini mfumo wenyewe ni wa kwetu sisi TFF, ambako utakuwa na mambo mengi huko baadaye, lakini kwa sasa kwa sababu tunakwenda kwenye ngao ya jamii, basi niwaambie mashabiki kwamba tiketi zinaanza kuuzwa leo saa 8 mchana kupitia huo mtandao au hiyo platform www.tff-tickets.com. Ukiingia hapo kuanzia saa 8 mchana unaweza ukanunua tiketi yako. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wakiuliza kwamba tiketi zinapatikanaje, zinapatikana wapi, tiketi kwa sasa ni mtandaoni. Kwa hiyo wajiandae kwa ajili ya kukata tiketi katika dabi hiyo ya ngao ya jamii 2026. Kwa hiyo niwaombe kwa sababu ni mfumo mpya na ndio maana tunaendelea kuelekezana. Wakipita kwenye platform zetu zote za TFF watakutana na hiyo video ambayo tumeicheza hapa ili kuwaonyesha namna wanavyoweza kukata hizo tickets, kuondoa sasa hiyo kama kwa sababu mfumo ni mgeni, maanake ni kwamba itawasaidia zaidi kuwarahisishia katika eneo hilo la ukataji wa tiketi. Kwa hiyo kufikia baadaye, baada ya press conference hii, video hiyo watakutana nayo kwenye platform zetu zote, alafu kufika saa 8 sasa wataanza kuweza kununua tiketi kupitia katika mfumo huo ama platform hiyo. Nitairudia taratibu ili waweze kufahamu kwamba wananunulia wapi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.